Mwenyewe. Kwa hiyo naomba sasa hivi tutakuwa tunawashangilia kwa nguvu kweli kweli wakati mates wanaingia.
Aloleti, Aloleti.
Mates.
Yeah, yeah.
Everybody, Gweta!
Ngalejo, Gweta, Ngalejo, Gweta, Ngalejo, Gweta, Mama, just a Gweta. Yeah, yeah.
Mates, as you can see, very beautiful. They look stunning. Oh my gosh. Watoto wamependeza kweli kweli, wako sawa. Nafikiri sasa wanaanza kupata. Sasa nataka nimlete matron kwanza. Studio. Naomba mlete matron. Hey, matron. Asante. Asante. Wageni wetu waalikwa, baada ya kumpokea matron sasa, nafikiri kwa heshima tunakuwa tuko tayari kuweza kumkaribisha ndani binti yetu mpendwa Uki ili tuweze kuanza rasmi shughuli yetu ya siku ya leo. Sasa naomba wote kwa heshima tusimame kwa pamoja kama ishara nzuri kabisa ya mapokezi kwa mtoto wetu mpendwa. Kama tusimame kwa pamoja kwa ajili ya binti yetu nzuri kabisa Uki, na nitaomba akiwa anaingia tutashangilia kwa makofi na vigelegele, tupunge mikono, tupunge vitambaa mpaka anafika hapa mbele. Studio, naomba mlete sasa Uki. Karibu sana Uki. Ya. Hey, Uki. Asante mama. Asante. Haya. Studio. Safi sana. Na naomba kabla hatujaketi kwanza makofi na vigelegele vingi sana kwa Uki. Lakini pia makofi na vigelegele vingi sana kwa Omar pamoja na Yusufu. Jamani, kaka zake hawa wana moyo wa kitofauti, wanampeleka pale mwenzao na mtoto ndo anaenda tena. Safi sana. Sasa nataka nione furaha ambayo tunayo jamani. Tuje tuungane kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili ya Uki. Studio, naomba nitafutie wimbo mzuri alafu niombe wageni waalikwa wote njoni mbele tuje tunapunga vitambaa namna hii. Tunacheza kwa pamoja hapa na binti yetu. Njoni mbele. Njoni mbele wageni waalikwa wote. Waalikwa wote. Waalikwa wote njoni mbele. I see you, Aisha. Na makofi jamani na vigelegele kwa Aisha. Kama tunavyosema asante.
Assalamu alaikum. Yesu Kristo. Tuombe. Our dear Almighty Father, we come before you this evening. We pray that you're going to guide us through this evening party as we're going to bid a farewell to our beloved sister, Uki, through you, who is our Viola and the protector. Amen. We love you.
Sasa naomba tuongeze jamani makofi kwanza kwa Aisha kwa ajili ya maombi mazuri. Yes. And the confidence as well. Maana kuna wengine wanamwambia anza kuombea.
Maombi mazuri bwana, shusha kwa lugha ya Kiingereza. We come before you Lord God, oh my gosh, like serious you God. Si unanielewa eh? Maana maombi kwa Kiswahili jamani yanasumbua. Baba, nalikamata anga. Unalikamata anga wewe umekuwa na nini mawasiliano na uchukuzi? Ninaliamsha dude bwana. Ah ah. Jamani. But I know in English. Lord, I come before you and I know like serious honor. Safi sana, safi sana. Na yuko masomoni China na anafanya vizuri sana. Yuko nje ya nchi kabisa. Sio unanielewa? Eh. Leo kuna tofauti ya mtoto, confidence ya mtoto ambaye anasoma China na ambaye anasoma VETA. Haleluya. Eh? Hivi what are you taking? I mean, yani in the college. Unachukua ni kwenye college.
Nasoma degree ya Petroleum and Gas Engineering.
Haki ya Mungu. Hivi sio unanielewa? Petroleum. Maana wengine kutamka petroli hadi ukifika sheli tu. Katika hali ya kawaida huwezi kuongea petroli, unaongeleaje? Utajipaka mafuta mpaka ufike petroli, gari yangu petroli hiyo. Sasa mtoto anasomea hiyo mambo ya petroli ya nani? Mimi mwenyewe hata sielewi. Sasa unaona? Sasa wewe uje unasoma VETA kujitambulisha wewe nataka moyo eh? Yaani wenzako kama hawa, I say I'm from China, petroleum and gas amphibia. Sijui nini ndani ndani, reptilia nani. Au tena anasimama mwingine, I come from IFM, I take finance na nini? Anasimama mtu wa VETA. Natokea VETA nasomea kudalizi. Serious. Yaani kozi hizo za kufanya kazi one way ndio usumbue. Na dalizi muda wote miaka mingi. Naomba tuongeze makofi kwa Aisha jamani. That's very nice Aisha. Safi.